Tulipofika hapa tukakuta gari yote imesha, hadi sisi tulichookoa kichwa tulikiacha kiungue, lakini matenki yale yasipasuke.
Yasishike moto.
Kwa hiyo tulianza kufanya cooling na kuuzima moto, hatimaye kufanikisha.
Kuna athari zozote ambazo zimepatikana kwa bimaana raia au watu walikuwa wanazunguka eneo hili?
Kidogo raia leo hawakuwa na mcharuko sana kumimina mafuta na nini, walikuwa kidogo wasikivu. Kwa hiyo hakuna athari yoyote iliyotokea.
Hakuna athari yoyote iliweza kutokea. Kama jeshi la polisi, mnawapa tahadhari gani wananchi mara inapotokea majanga kama haya?
Majanga kama haya wananchi wanatakiwa wakae mbali kwa sababu haya ni mafuta. Kwa hiyo yakipasuka yanaleta athari kwa wananchi. Na unasikia wananchi 10 wamefariki, wananchi 5 wamefariki. Kwa hiyo wananchi leo walikuwa mbali na hilo gari. Kwa hiyo tumefika hapa tumekuta wananchi wako mbali na hilo gari. Kule tumepambana mpaka nyinyi mmekuja, hali mmeiona iko salama.
Na kinachofuata baada ya hapa sasa hivi?
Sasa hivi tunataka sisi tuko standby, linaweza likalipuka tena. Kwa hiyo tunaomba nani ije ivute, tusindikize mpaka hapo mbele, tuliache liendelee likapaki huko, sisi turudi kituoni.
Hii gari ya kakangu imepata matatizo, ilikuwa inatoka depo Kigamboni, imetoka huko vizuri, kufika hapa gari ikapiga shoti kwenye fuse box, ikaanza kuungua. Dereva kapambana hapa na mwanangu amepambana, lakini tunashukuru fire pia wamekuja, wamewahi, wamezima. Tunashukuru mafuta yako salama. Hapa imeungua tu kibini tu, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hili.
Baada ya askari wa jeshi la polisi kufika, taratibu gani ambazo zinachukuliwa kwa hivi sasa?
Hapa tunatafuta breakdown kwanza, tutoe hii hose ya mbele. Hii ni pulling, tutoe kipande cha mbele tukisogeze sehemu salama zaidi, kwa sababu barabara imekuwa ndogo. Alafu baada hapo kuna gari nyingine tutakuja kuvuta trailer kwa ajili ya kusogeza sehemu nyingine pia.
Kuna athari zozote za mali zimeweza kuharibika ukiachia gari yenyewe?
Naam?
Kuna mali nyingine ambazo zilikuwa ndani ya gari ukiachia gari yenyewe?
Hapana, ni document za kawaida. Kwa hiyo hamna mali nyingine ya maana, ni document za mzigo na kadi za gari na labda na kama leseni ya dereva na vitu kama hivyo.
Mzigo ulikuwa unatoka wapi na unaelekea wapi?
Imetoka depo Kigamboni Sahara kule, ilikuwa inaelekea Kongo Lubumbashi.
Na mtazamaji, kutoka hapa katika maeneo ya Kimara Mwisho ambapo ilitokea ajali hii ya gari ambayo kama unavyoweza kushuhudia, gari ambayo imebeba mafuta iliweza kupata hitilafu katika tree baada ya kuweza kushika moto, lakini hakuna mtu yote ambaye ameweza kupata athari. Dereva ametoka akiwa ni mzima na harakati za uokoaji kuweza kuitoa gari hii hapa inaendelea. Sisi tumefika mapema kabisa majira ya saa 4, jeshi la uokoaji lilipofika, harakati za kuweza kuuzima moto huu zikaanza mara tu mara jeshi hilo la zimamoto liliweza kufika, wameweza kuhakikisha wanauzima moto huu katika eneo la mbele ambapo ndipo ulipoanzia na kuhakikisha moto huu hauwezi kushika katika maeneo mengine kama unavyoweza kushuhudia mtazamaji. Kutoka hapa katika maeneo ya Kimara Mwisho, mimi ni Ali Mlanzi na mwenzangu ni Director Aaron. Asante.